Hiyo hiyo kimbia kwa madhabahu ya Mungu. Ndio wanasema ya kwamba kwa madhabahu ya Mungu akikupatia mtoto usitenganishe, usiende mbali na hiyo madhabahu. Kaa kwa hiyo madhabahu, ilinde huyu mtoto. Ilinde huyu mtoto hapo madhabahuni. Madhabahu italinda huyu mtoto, itaenda na yeye, itaenda na yeye, itaenda na yeye. Mtolee dhabihu. Akifika hiyo mimba ifike mwezi, enda toa. Miezi miwili, toa hiyo tu. Toa hiyo 3 months. Toa 4,000 for 4. Toa 5 for 5,000. Toa, mtolee kila na wakati mtoto wako dhabihu. Madhabahuni. Si lazima ikuwe 5, inaweza kuwa 20, inaweza kuwa 70, inaweza kuwa milioni 1. Huwezi nunua mtoto anyway. Unamtolea Mungu, alafu hiyo Mungu, hayo madhabahu, si mtoto wake amempea. Ita. Hapo. Kumbuka huyu mtoto ufai uzae kiroho. Sasa hapo Mungu kiroho anafaa kupatie mtoto. Amulinde. Jipatanishe na madhabahu ya Mungu hivi, akikupatia watoto awalinde yeye madhabahuni. Kila wakati madhabahu itakuwa inatuma roho, inaangalia watoto wanakaaje. Na mimi sikudanganyi, nitakuwa naweza kujua hiyo mimba inaendeleaje nikiwa tu madhabahu. Hapa tu nitakuwa naweza kujua inaendeleaje, inaendeleaje. Kwani ukibakia umejipatanisha nayo, sikudanganya, nitakuwa naangalia nikiwa hapa, naimonita nikiwa hapa, naiangalia, nailinda hapa. Si madhabahu ni mimi na mimi na madhabahu. So ni kitu moja. Hivyo nitakuwa naona kila kitu nikiwa hapa. Mishale ikitupwa kutoka wapi? Ndio nitakwambia ukalala tu hivi ukaota. Kimbia. Ama saa hiyo si lazima hata ukajileta. Uko na nambari hapo. Tuma dhabihu hata ile iko saa hiyo hiyo. Tuma, andika hiyo umeota. Madhabahu inakuanga hai kila sana kila wakati. Kuna mtu alituma dhabihu hapa siku nyingine, ameota ndoto chafu. Na alikuwa amekaa, ameshajipatanisha na madhabahu na alikuwa oti. Saa 6 usiku. Unatuma tu. Madhabahu nikaona madhabahu imetuma roho yenyewe imeenda hapo. Ikamalizana na hiyo. Na akawa sawa, akasema hajawahi tena kwa. Sasa tangu hiyo siku ajue madhabahu iko hai kuanzia usiku mchana yote iko kila siku kila saa. Hakuna siku nasema ipokee dhabihu na ibebi tatizo. Inafuta matatizo kupitia kwa dhabihu ya watu tu. Amen. Wakati ambapo unaota kitu kama hiyo, usichukue muda. Enda kwa madhabahu. Huyo mtoto nakwambia atalindwa na madhabahu, atazaliwa salama, atakosa chakula, atakosa masomo, atakosa kuishi maisha mazuri. Madhabahu itamlinda na itaprovide. Itahakikisha ameishi maisha mazuri yenyewe. Si ni mtoto wake? Madhabahu haiwezi kupatia mtoto anakosa chakula na akose kusoma. Hapana, watasoma vizuri, watakaa maisha mazuri. Itahakikisha hiyo. Inaachilia roho yenyewe. Amen. Wa ulinzi hapo kwa tumbo yako. Wakati unalikuwa unaona hao watu wanakuja, unalala na wao. Umesema kwamba wakati unapata mtu, ule mtu anakujanga katikati. Anakutoa kwa kitanda, ukasema ulimuota, akakuja akakutoa kwa kitanda. Na kesho yake ule mtu akakutupa nje. Si yeye, ile roho ambayo ilikupenda ilikuwa haitaki upate mimba. Haitaki uolewe. Haitaki uolewe. Haitaki upate watoto. Mwishowe uzeeke tasa. Aibu. Si ni uzuri, uzuri wa Yesu Kristo ni nini? Ameshusha madhabahu yake kwa ajili ya kuondolea watu aibu. Kabisa, na kuwapatia jina, hata usiwe na jina. Amen. Angalau ambao wamekataliwa, ambao imesemekana wewe umezeeka bila mtoto. Si Hana alikaa miaka mingi na akiombewa na akitolewa dhabihu, lakini siku moja akasema nimechoka na kicheko, najipeleka mwenyewe kwa Mungu. Akamwambia Mungu, hiyo yenye hiyo kicheko, Mungu hebu sikia vile nimechekelewa na kulilia kila siku, nipanguze hii machozi. Na siku hiyo hiyo Mungu akapanguza machozi ya Hana. Hana akaenda na akapata mimba na akazaa Samueli. Hivyo ukifika wale Mungu wako mwambie hiyo, wewe tamanio la moyo wako, issue number 1, uko na tuvitu twako, uko na mahitaji yako tu, na yaona mahitaji, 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 lakini hitaji number 1 mpaka Mungu ameiweka ni red, mtoto.
Tamani mtoto. Jamani, si nimesikia vizuri? Na wananiambia leo tumekujiwa. Ukweli, kwa sababu watoto Mungu si anajua na si wanaona roho yake iko open, inataka kweli, si ile ya kujifanya, inataka kweli. Okay. Hii kwa hivyo Mungu mkubali Yesu Kristo kitu cha kwanza, na Mungu akufungue. Akufungue ujue hizi vitu si wakati ulikuwa unamuona dada yako sister in law, si yeye. Wewe ni mtoto. Namvaa tu alafu inakuja kama yeye. Alafu uchukie, ukatae, huku uone au ndio na chuki ingie katika. Alafu Western pia kuna madhabahu ya Western inatawala Western tu. Western, madhabahu iko ya Western. Na madhabahu ya Western inatawaliwa na nini? Unaona ile mawe fulani inakaanga kama mbaba. Inavanga kitu kama hii. Kuna mawe fulani iko huko inavanga kakoti. Which county is that? Bungoma ama ni Kakamega? Kuna mawe fulani iko Western inakaanga kama mtu. Iko kwa msitu fulani mlima, sijui kama mlima, si ndio? Wewe unajua kama hiyo mawe ndio inatawala Western? Hiyo ndio madhabahu ya Western. Hiyo mawe ndio Mungu alinifundisha hiyo mawe kwa nini? Kitambo mwezi wa 3. Ile madhabahu haya ilitawala Nairobi ni Kitengela, alafu ikaanza kutawala. Ilipotawala Nairobi Kitengela, ilienda Central. Ikatawala Central. Akanifundisha madhabahu gani inatawala hiyo Central. Milima, Mlima Kenya. Ule Mlima Kenya, Mount Kenya. Kutoka hapo iliingia Western region. Mungu anajuanga Kenya not in counties but in regions, provinces. Ndio vile Mungu anajua. So ilipotoka ilienda Western region ama Western province. Akanifundisha na akanionyesha madhabahu ile inatawala Western yote na ni kitu gani kinafanyika hapo. Kale kamawe ako ndio kenye kanasema.